Watoto nje, mvua inanyesha, bwana nje, akwambia uiname, unawinama.
Na bwana nje.
Sasa kunifanya nikatoka kabisa kwa hiyo kazi, alinifanya mpaka kama mwenye ananifanya mpaka mavi ikatoka.
Wa.
Sasa mavi kutoka hapo ndio aliniharibu kabisa, bila nilienda mpaka hosi nikatibiwa. Kutibiwa tunachukua kitunguu saumu na coke.
Kitunguu saumu na coke ya kufanya nini?
Saumu na coke. Tunaosha hapo. Ndio kufika jioni
Sasa mnaosha wapi hasa?
tunaosha sehemu yetu ya siri.
Oh.
Tukishaosha inarudi sasa kama ya mtoto.
Mambo Mama Mercy, uko mzima?
Poa. Yes.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Asante.
Tungetaka kujua story ya maisha yako kutoka pale hivyo ukiwa mdogo hadi tufikie mahali hapa, hadi nijue ni nini hicho kimekufanya hadi unaenda huko hivyo kwa takataka kuenda kuanzia nini kutuanisha hizo machakula.
Yeah.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Asante. Mimi naitwa Lilian Akinyi kutoka Alego, Siaya. Nimezaliwa Siaya. Stori yangu kutoka utotoni si ukuwa mzuri sana. Tulikuwa tunakula tu mboga, alafu tunakunywa na maji. Hivyo hivyo, hiyo ndio chakula mama yangu ametulea nayo tangu utotoni. Mboga peke yake, akienda kupiga mali, anapata unga kidogo, anawacha, sio tunakula. Hivyo hivyo imeenda hivyo hivyo, baba yangu akaaga. Nikakuja huku Nairobi. Tukagawana watoto wetu wa sita.
Mkakawana na nani?
Tutagawana, kila mtu ameenda pati yake. Dada yangu mkubwa akaenda Mombasa, mwingine akaenda Kariobangi, mwingine ako Malindi. Kila mtu akawacha mama yangu peke yake. Vile niliingia hapo Nairobi, sikuwa na mtu yeyote, nikapata msichana mwingine
Na nani alikupatia idea kukuja Nairobi?
ni best yangu. Akanitumia fare. Nifikiri kazi ni mzuri yenye nakuja kufanya. Kuingia hivi akanipea nguo yenye nitaweza vaa. Tukaenda kazi Nyamavila. Kuenda kazi Nyamavila, akanionyesha vile nitaweza fanya. Akanipea pombe, tukakula, akanipeleka kwa room na baba mwingine hapo, tukaongea na yeye. Nikaanza kumuuliza nitaanza aje, akanifundisha vile nitaweza fanya. Akaniambia sort moja ni pesa hivi. Vile niliingia kwa room, huyo mbaba akanifanya na nyuma. Vile alinifanya na nyuma nikamuuliza, hapo ndio mnafanyanga? Akasema ndio. Si kukataa, hiyo njia pia ni penye nilikuwa nataka nayo nipate pesa, nisaidie na mtoto wangu mwenye nilizaa wa kwanza. Nitumie mama yangu pesa.
Atu uli?
Akanifanya nilizaa mtoto mwingine huko nyumbani.
Na hatujajua venye hata wewe ulimzaa. Umetupeleka na spidi Mama Mercy. Umetupeleka na spidi sana. Umeruka nini kubwa sana.
Sorry.
Utaturudisha nyuma kiasi ndio turudi hapa hivi kwa Nyamavira.
Yes.
Ulipata aje huyu mtoto ukiwa home?
Huyu mtoto kuna mwenye alinidanganya.
Ulikuwa how old?
Nilikuwa 10 years.
Ulikuwa 10 years.
Yes.
Ilifanyika aje?
Alinidanganya na switi. Aenda kunifanyia, kunibaia switi na sukari na sabuni, si ukuwa nayo hata mafuta si ukuwa na kujipaka, ya kujipaka. Tukaenda na yeye akalala akanifanyia mapenzi. Si ukataa, juu ni njia yenye nilikuwa nataka nayo usaidizi. Tukaenda na huyo kijana sort tatu nikapata mtoto. Kufika nyumbani mama akasema nimepata mtoto. Vile atasaidia, kunisaidia hakuna. Hata mimi mwenyewe niliangalia vile tulikaa kwetu nyumbani. Tu kuwa mzuri sana. Sasa nimezaa mtoto kama niko na miaka kama 15 hapo.
Si umesema tena ulikuwa miaka 10?
Nilisikia kama niko tena hapo, si umejua mtoto anamaliza 9 months kwa tumbo.
Sasa hiyo ni miaka 11.
11 hapo utanisamea. Nikazaa, nikawachia mama yangu mtoto.
Ndio nikasikana na best yangu huku Nairobi, mwenye alikuwa jirani ya sister yangu mkubwa. Akanipigia simu. Kupigia simu nikakuja hapa Nairobi. Vile niingia hapa tukaenda Nyamavila. Hapo ndio nilikutana na sasa sukusuku huku na kule. Hapo ndio nilipata bwana sasa. Akanifanya vile aliniinamisha, alifanya na nyuma. Kufanya na nyuma hiyo ikapita, akanipea pesa. Kunipea pesa yenye nilikuwa natarajia. Alinipea karibu 50 bob. 50 bob kunipea 50, nikamwambia kwani soti moja ni 50 bob? Akaniambia ndio. Hasa kesho yake tukarudi tu bado. Kurudi tu bado, tukifika kwa nyumba na huyo msichana ananionyesha vile tutafanya. Tunaenda kwa bafu, tunachukua kitunguu saumu na Coke.
Kitunguu saumu na Coke ya kufanya nini?
Saumu na Coke. Tunaosha hapo. Ndio kufika jioni
Sasa mnaosha wapi hasa?
tunaosha sehemu yetu ya siri.
Oh.
Tukishaosha inarudi sasa kama ya mtoto.
Kitunguu saumu na soda ya Coke.
Na soda na Coke. Tukishaosha na ndimu.
Hamkuwa mnawashwa
Kuna vile unaweka.
na dimu?
Usiweke mwingine apite mwingine, unaweka inalingana. Alafu unaosha hapo. Ukishaosha inabaki kama ya mtoto.
Oh. Inaanzia kuwa dogo.
Inarudi tena ikuwe ndogo. Tena jioni tumetoka. Kufika huko tunapanga tena laini, venye tunapanga laini, mtu anakuja na mnabonga, mnapiga story, alafu mnaingia tena kwa room. Mkisha kunywa sasa hiyo umejua maisha, unajua maisha London, kumbe unaenda kukutana na kitu yenye hata hujui unakutana na nini. Vile nilienda nikapata mtu mwenye ako na ugonjwa kidonda hapa karibu na nini yake. Hivyo ndiye aliniambia anataka kuniona mimi soti tatu. Nikamuuliza soti tatu yote utaweza? Akaniambia ataweza. Tukaanza. Akaniambia mwisho yake akishamaliza na mimi akaniambia ninyonye. Nikamwambia nanyonya aje? Akaniambia tungenyonya kwanza kabla hatujaanza. Akasema hapana. Animwagilii sasa, nataka kunimwagilia kwa mdomo. Ilibidi nikafanya hivyo juu nilikuwa nataka pesa. Maisha yangu ilikuwa mzuri. Hapo hapo ndio tukaendelea tu hivyo hiyo kazi. Sasa kilinifanya niwache hiyo kazi kabisa. Nikafanya hiyo kazi mpaka 2013.
Ni nini ilifanya? Umesema nini ilifanya uache hiyo kazi kabisa?
Kenye nilifanya niwache hiyo kazi kabisa. Niliona msichana mwingine Kenya alinifanyia, kijana mwingine Kenya alinifanyia mimi. Alilala na mimi mpaka mavi ikatoka.
Ilikuwaje?
Alinifanya mpaka mavi ikatoka. Napiga nduru hata hakuniacha. Alinifanya na nyuma. Hakuwa na sikuwa napata mtu anafanya na mbele, na nyuma tu.
Ulikuwa unapata tu wa nyuma?
Wa nyuma tu. Wa nyuma. Mtu akikusika, anakusika na nyuma, anakuambia uiname. Unawinama. Hasa kinifanya nikatoka kabisa kwa hiyo kazi, alinifanya mpaka kama mwenye alinifanya mpaka mavi ikatoka.
What?
Hasa mavi kutoka hapo ndio aliniharibu kabisa bila nilienda mpaka hosi nikatibiwa. Kutibiwa kurudi kwa nyumba, hapo ndio niliwacha hiyo kazi. Niliwacha hiyo kazi 2013. Ndio nikapata rafiki yangu kutoka Migori. Ndio tukafanya rafiki, ndio nikashika mimba ya mtoto wa pili.
Oh, sasa bwana ama
Yeah. Bwana sasa. Bwana sasa. Hii lakini hiyo kazi ya kujiuza nimejiuza kabisa. Kama bado niko angali nimefanya kabisa.
Ukiwa mdogo.
Juu mtoto wangu vile nilimzaa si kumnyonyesha. Niliwachia mama yangu nyumbani. Juu sida, si kumuonyesha mtoto. Juu niliona kama penye naenda kuniita Nairobi nikipata kazi nyingine nisaidie na mtoto wangu. Na hiyo ndio kazi niliitwa. Na si ukataa, niliingia hapo juu nisaidie mtoto wangu na maisha yake na yangu. Sasa vile niingia hapa, hiyo kazi ilifanyika hivyo tukafanya mpaka 2013. Hapo ndio niliondoa kwa hiyo kazi. Kenye nilikutana nayo ni hiyo, dhiki nilikutana nayo ni hiyo. Mtu aliona mimi mpaka yani alikuwa refu. Kitu yake ilikuwa refu kabisa.
Venye haukuweza kuistahimili. Na kwa nini wako wanataka mbele, walikuwa tu wanataka nyuma?
Wao kwa wanataka mbele, si kupata mtu wa mbele. Nilipata tu mtu wa nyuma peke yake. Watu wa nyuma tu, mtu ukifikiri unaweza kupea mtu wa mbele, anasema hapana, anataka tu nyuma.
Na uliweza kugojeka ama ni ulikuwa unapitia madhara gani ama shida gani wakati wanakwenda nyuma?
Nilikuwa sasa makojoo. Makojoo nilikuwa inapita tu. Juu alisema break ya makojoo na ya haja kubwa ilikuwa na shida. Juu penye inatakana hiyo kitu iingie iingii, hasa inaingia penye ni haja kubwa ndio inatoka.
Ni shida gani ingine ulipata?
Shida yangu ingine yenye nilipata, hii meno yangu ya chini.
Kabla nitakurudisha tena nyuma kiasi. Pale hivyo 2013 umesema sasa nini ikakuwa the time sasa ulipatana hiyo masaibu, ukapatana na kijana mwenye sasa mume wako, ndio sasa mkaanzia naye maisha. Kutoka hapo hivyo the time ulipatana maisha ilikuwa aje?
Maisha hukuwa mzuri.
Kwa nini tena na umepata bwana
Nilipata mtu mwenye amependa wanawake sana.
tena?
Yes.
Ilikuwaje maisha?
Ilikuwa tulikuwa na maisha mzuri, ilikuwa bado maisha ya vita. Nifikiri nimepata mtu mzuri tena mwenye atanisaidia tukae na yeye. Hapo pia nimeingia tu kwa shida. Nimeingia kwa shida tena kabisa, nikapata mwanaume mwenye anapenda wanawake na kunipiga. Ilikuwa ananipiga mpaka akatoa meno yangu ya kwanza ya juu ngumi, alipiga na ngumi, na hii ya chini akang'oa tatu, juu akatoa mbili.
Ulikuwa umemfanyia nini ama nini ilifanyika?
Nilimpata na bibi mwingine. Nilipata na bibi mwingine nikawafuata huko nini Aris Travel, kuna wakienda kuburudika huko. Nilimfuata mpaka huko.
Na ulijuaje?
Kuna mwenye alinipigia simu, amemuona huko. Sasa hapo ndo nilienda nikatoa vita huko, akanipiga akaning'oa meno tano. Akaning'oa meno tano. Sasa maisha yangu ilikuwa mzuri, tukakaa na yeye hivyo, tukakaa na yeye maisha tu ya vita tu. Saa ingine nakimbia naenda kupanga nyumba yangu, tena ananifuata huko. Tena hivyo hivyo, akanipea mimba ya pili.
Akakupatia mimba?
Akanipea mimba sasa, mimba yake sasa.
Kama umeishi naye for how long?
Tulikaa na yeye mwaka 10 na
Kama ndivyo sasa upate mimba, mlikuwa umeishi naye for how long?
Tulikuwa beste kwanza. Na kumtembelea ndio nimpime juu mama yangu aliniambia watu wa Nairobi wanakuanga barubaru. Sasa hivyo ndio nilikuwa nampima ndio nikastuka mimba ya pili ikafanya nini ikaingia. Tena nikaikimbia nikaenda nyumbani. Mama yangu akaniambia Kenya itaweza kunisaidia hakuna juu anaona vile nitoka hapa na shida, tena nimerudi tena na shida nyingine. Sasa hivyo ndio nilikimbia tena nikarudi huku Nairobi. Sasa kurudi huku Nairobi tena tukakaa tu kwa hiyo shida tena kufika 2015. Hapo ndio akaanza kugonjeka sasa pole pole.
Kuku?
Kugonjeka. Alikuwa mgonjwa hapo.
Sasa hamkuishi pamoja?
Tulikaa na yeye. Si sasa nimeenda nyumbani nikarudi tena na mimba. Ndio akanitafuta kwa brother yangu tukakaa na yeye sasa bibi na bwana. Ndio tukakaa na yeye. Hapo kwa ndoa tu kuwa na amani. Hapo ndio sasa vita ilikuwa mzuri sasa ananipiga every day ni vita. Kila siku ni vita, nikachukua tena vitu vyangu nikaenda nikapanga nyumba yangu. Hapo ndio akanifuata tena. Ni vita si asi kuelewana tena tunakaa na amani. Mimi shida nimepitia na huyu mwanaume, si kuishi mzuri. Si kuishi na yeye mzuri sana, ninasema tuliishi mzuri. Mimi shida tu nilipitia, hata saa ingine hata nienda kwa barabara gari nigonge juu niona nyumbani ni mbaya. Sina mazuri. Huku penye nimefikiri nimeoleka nipate amani, pia hakuna amani. Sasa hivyo ndio nikakaa hivyo, akaanza kugonjeka 2015 hapo.
Kugonjeka.
Akaanza kugonjeka, kichwa ikaanza kumuuma. Alikuwa anafanya kazi ya carpenter hii ya rangi ya kupaka rangi. Akaanza kugonjeka kichwa yake inamuuma kichwa. Akaingia ni kifafa. Akaanza kuanguka kifafa. Ikaendelea tu hivyo.
Bado ukiishi tu na yeye.
Niko tu na yeye nimwambia sasa siwezi muacha juu ikuwe shida, ikuwe raha.
Nilisema sasa nimekubali nikae na yeye. Sasa kufika 2014 ndio aliaga.
Si mlikuwa umesema tena 2015.
Alianza kugonjeka hapo.
20?
2015 ndio alianza kugonjeka. Tukakaa na yeye hivyo 2024 ndio aliaga, hapo utanisamee. 2024.
2024.
Ndio aliaga.
Mliishi na yeye kwa miaka ngapi?
Sasa niliamua kukaa na yeye bibi na bwana kuanzia 2013. Wakati Uhuru aliingia kwa kiti wakati.
Oh.
Hapo nilisema acha tukae sasa bibi na bwana. Hapo nilipata kama bado ako na raha kwa kichwa, nifikiri naenda kupata kitu mzuri, nilipata kitu sasa hapo sasa ndio ilikuwa vita mzuri. Ilikuwa vita mpaka akaning'oa meno 5. Sasa nikasema sasa ukining'oa hivi hakuna mahali naenda juu mwenye ataniona kama sina meno, hakuna. Nikakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye na hiyo vita yake na au kupenda wanawake na vita na vita na vita, sijui ameenda wapi, amelala nje. Mimi niko tu na watoto wangu. Nisema ninakaa na huyu mtoto wangu. Sasa tukakaa na yeye tukazaa na yeye mtoto wa pili sasa kwake. Wacha ule wangu.
Sasa ukakuwa na watoto watatu.
Sasa tumekaa tuko na yeye watoto watatu. Mmoja ako nyumbani, tuko na yake wa pili hapa. Tukakaa, hiyo bado ni vita tu. Ilikuwa vita. Sasa vita tu, hakuna mzuri yenye nilipitia. Sasa
Sana mostly vita ilikuwa inaletwa na nini? Kwa sababu lazima ikuwe na kiini.
yani ananiwacha njaa. Ananiwacha njaa na mtoto. Saa ingine uko na vile niko na mimba, mtu anatoka kama leo, utamuona karibu wiki mzima. Utamuona. Kumuona ni balaa. Naenda saa ingine Korea, kukaa kwa bridge, niangalie hata kazi ya kufua, hakuna kazi. Kurudi kwa nyumba naona watoto njaa. Na yeye yako. Hapo ndio tulikaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. Sasa yeye akirudi, bala ulize watoto wamekula nini, ni vita inaanza. Anaanza maneno kidogo, anasema toka kwa hii nyumba, nataka kuleta bibi mwingine, nataka kuleta bibi mwingine. Sasa nikimwambia mimi hakuna maana ya jumla, sasa ningoa meno. Nani ataniuliza hata jina yangu saa hii? Nani atauliza jina yangu saa hii? Nani atauliza jina yangu? Ananiambia toka uende. Toka uende. Toka uende. Namwambia mimi siendi mahali. Yaani nitafute kitu watoto wanataka kula na siwezi toka niende mahali ingine. Analeta hata wanawake, saa ingine mimi wanalala wanawake kwa kitanda, mimi nalala na watoto wangu chini.
Analala na wake kwa kitanda.
Wake kwa kitanda, mimi nalala na watoto wangu chini.
Na hapo tujapata vizuri.
Akileta wanawake, akileta mwanamke mwenzangu, ananiambia nilale chini au wanalala kwa kitanda.
Ulikuwa unakubalia ingie na mwanamke kwa nyumba.
Sasa nitafanya nini ukijaribu kusema unachapwa? Ukijaribu kusema unachapwa, unagongwa kabisa, unagongwa hata unatupwa nje na watoto. Au itabidi tu ulale chini na mwanamke alale kwa kitanda. Hivyo ndio alikuwa ananifanya.
Na sasa wakilala na mwanamke watafanya zile sarakasi tu ukiwa hapo hivyo chini.
Watabidi wafanye.
Ulikuwa unavumilia.
Juu nafinyilia, nasikia na hakuna kitu nitafanya. Ukisema anakupiga na huyo mpaka bibi yake yote anakupiga. Hata mimi nilisema siku moja kitu nilifanya, nilichemsha maji. Nataka kuwachoma. Hapo ndio aliona kama mimi niko serious. Nitaweza muua na huyo bibi yake anytime. Hata nikaenda nikanunua sumu nikufe na watoto wangu. Juu huyo mwanaume.
Alikuja ni kumuoa, alioa huo mwanamke wakaanza kuishi na yeye.
Kumuoa, yani ana change. Akienda mahali anakuja na mwingine.
Oh.
Akienda mahali anakuja na mwingine. Akuji na moja. Akuji na mmoja.
Anabadilisha kila wakati.
Anabadilisha badilisha. Kabila yote kama amelala naye. Yote. Kuna mwenye anasema huyu ndio wangu.
Kabila yote.
Akileta mkabila hii anasema hii ni kabila hii. Nataka kuishi na yeye. Na aishi na yeye. Kumaliza tu yani time kila saa akionja huyu hii wiki, wiki nyingine anakuja na mwingine.
Na atamleta tu kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Hata siku moja yenye alikuwa serious, aliona serious, nilichemsha maji na mafuta. Akapata mafuta, nikanunua mpaka petroli. Nataka kuwachoma kwa nyumba.
Niliona tu nikakumbuka tu watoto wangu, nikasema hapana, nitaweza kwenda kuishi jela nikiua mtu, ningeua. Juu nilimwambia mimi sioni kitu kingine yenye imeweka mimi na wewe sasa. Juu unanifanyia madharau. Mimi sio bibi, mimi ni bibi. Kenye huyo bibi ako nayo, hata mimi niko nayo. Nilifanya niwacha sarati nikuje nipate niishi na bwana. Nikikuja bado ni hivyo hivyo tu, mtu analetea mwanawake mpaka kwa nyumba. Hiyo kitu ilininyima amani mpaka nikanunua mafuta na stove, mafuta ya kupika na maji nikaweka kwa thermos, nataka kumchoma huyo. Alafu siku hiyo kitu yenye ilinishika, jirani yangu ndiye alikuja akapata kama anapika maji, kupika maji na mafuta, akaniambia mama, si nataka kufanya nini? Nikamwambia leo nachoma bwana yangu na huyo bibi yenye anakuja na yeye amesema anaenda kuleta bibi. Ni akakuja na usiku hiyo, sijui alimpigia simu hakurudi. Siku hiyo hakurudi kwa nyumba. Walienda kulala nje. Mungu ndiye alimsaidia.
Hiyo siku ingekuwa siku baya kwake na pia kwako kwa sababu maybe ungeenda prison.
Ningemuua hiyo siku. Ningekuwa siku mbaya kwake sana. Niangalie watoto, ningesema niwache watoto niende prison. Hapo ndio nilisema Mungu amemsaidia. Na hapo ndio aliwacha hiyo maneno tena dakika kidogo ndio akaanza kugonjeka.
Akaanzia kugonjeka.
Akaanza kugonjeka hapo. Hapo ndio alianza kugonjeka.
Ilikuwa ugonjwa gani?
Ilikuwa kichwa ndio ilianza meningitis. Kumaliza meningitis akaenda kupimwa, akapata ako virusi ya HIV.
Wa.
Sasa wakasema wameweke kwa dawa. Wakanipima wakapata kama bado sina.
Au kunalalanga na yeye?
Alikuwa sio sana, alikuwa analala na mimi na nini na mpira. Juu nilimwambia nilikataa.
Au ulikatanga kulala naye bila? Aha.
Sasa mbeleni ikabidi sasa kushika mtoto wa tatu, wa nne. Sasa hapo nibidi nipate
Wa. Mlipata sasa mtoto wa nne
kijana.
kijana mwaka gani?
Yule mtoto nimeshika mwaka gani? Juu
Ako how old sahi?
ako 3 years.
Basi ulimpata 2022. Sasa tuko 2025. Ulimpata maybe hapo hivyo 2022 ama 2021 huko mwisho.
Juu nilimzaa wakati Ruto alikuwa anaenda kuapishwa.
Kuapishwa basi ilikuwa 2022. After sasa kupata huyo mtoto sasa maisha after sasa wakati alijua kuna zile virusi alichange ile maisha ama bado tu aliendelea kuleta wale wanawake?
Alichange. Hapo ndio alichange sasa, juu alijua ameshapata kenye alikuwa anatafuta.
Akatulia.
Akatulia. Hapo ndio alianza kugonjeka sasa. Hakuwa na nguvu kuleta wanawake.
Maisha iliendelea aje kutoka hapo?
Sasa nilikuwa ako tu hapo, saa ingine akienda kazi afanyi kazi. Sasa mimi ndio nilikuwa nimeanza hapo kuchukua tena jukumu yake tena hapo. Ako kwa nyumba.
Sasa wewe ni wewe sasa ukaanzia kukuwa mwanaume wa nyumba.
Sasa kuwa mwanaume wa nyumba. Saa ingine ni hapo sasa ndio naanza kufungiwa nyumba mzuri. Juu saa ingine mimi ni mama, nimeenda hata kutafuta kazi nimekosa. Mwenye nyumba imeshafika, anataka pesa yake. Sasa hapo unapata ametolewa nje, ako nje na watoto. Vitu iko nje. Mpaka utaongea na huyu mtu akupee muda. Saa ingine unapata wengine wenye hataki kukupea muda. Wanataka utoke tu kwa nyumba yake. Mimi nimefukuzwa kwa maplot mingi juu kosa kulipa rent. Nachelewa. Saa ingine chakula hakuna. Juu ukipata kama 500 huwezi sema ulipe mwenye nyumba na watoto walale njaa.
Ni kweli.
Sasa ukiambia mtu hivyo anaona kama wewe ni mkora. Hata vitu zangu zingine nilishikwa juu kosa kulipa rent. Sasa tumekaa kaa hivyo tu kufungiwa nyumba, kukosa chakula. Saa ingine naenda kuomba mpaka penye nilienda kuomba, mama mwingine alinifungia mlango.
Pole.
Nilienda kwa huyo mama nikamuuliza. Nikauliza mtoto wake, mama yako ako? Akaniambia mama yake hayuko. Kwa hiyo wamezaa niona kwa balcony nikikuja.
Wakasema tunataka kujidanganya mama yake hayuko. Wakaniambia ati mama yao wameenda kufanya kazi. Huyo mama alikuwa anaenda kufanya kazi juu aliwekwa maisha mzuri. Sasa alienda kutafuta kazi, chakula hapo. Akaniambia mama yake hayuko. Kumbe aliambia watoto wakiniona kama mimi nakuja, waseme yeye hayuko. Waniambia hayuko. Ameenda kazi. Aendangi kazi juu maisha yake alikuwa amewekwa.
Alikuwa amewekwa like a housewife.
Alikuwa housewife. Mimi naye ni takataka tu. Akiona kama mimi anaangalia na dirisha kama anakuja juu amekuja, amejua nakuja kuomba. Juu watoto wangu wakule. Sasa hii baba yake ako chini. Haendi mahali, haendi kazi. Sasa hivi tumefungiwa mlango. Naenda kumwambia hata kama atanikopesea rent mahali, nilipe niongee na mwenye nyumba. Ndiye anifungulie mlango niingie tu kwa nyumba na watoto na bwana. Huyo mama wakati mpaka wakanipea jina. Wakanipea jina mama maomba omba.
Wow.
Hizo zote nilipokea. Hizo zote nilipokea yote.
Ilikuwa tu hali ya maisha.
Ilikuwa hali ya maisha. Nilipokea hizo zote. Sema hata kama mtu aseme mimi ni muomba omba, acha nikuwe omba omba.
Lakini watoto wakule na waishi kwa nyumba.
Watoto wakule. Waishi kwa neema ya Mungu.
Hey, Bwana uliendelea tu kumtunza.
Nilikuwa namtunza tu. Nilikuwa namtunza tu mpaka tukahama penye tulikuwa. Tukaenda kwa nyumba nyingine huko Begson, huko karibu na Soweto huko. Tukaishi hapo. Tukaingia kwa nyumba ya mtu kama tuna rent. Nikaenda kuongea na huyu mtu. Imagine tumetolewa kwa nyumba penye tulikuwa usiku saa 2. Na mlango 10 na chief amekuja kunitoa. Akaniambia hameni. Nikasema mimi naenda wapi na sina pesa. Si bwana Kenya alinijibu anasema bwana yako sio mgonjwa, wewe songeni tu mbele. Nikamwambia Kenya umesema hivyo. Enyewe utasema hivyo na saa nyingine Mungu ametaenda kunifungulia mbele. Nikaenda hapo tukakaa karibu mwezi mmoja. Tuna pesa.
Mmeingia tu kwa nyumba yenyewe.
Tunaingia kwa nyumba yenyewe tuna pesa. Huyo muda akuja akaniuliza iko wapi pesa? Nikamwambia hapana, mimi sina pesa. Acha niende huko tao niombe ombe. Nikakaa hapo kwa nini kwa niende niombe ombe hapo kwa magari. Kufika kwa magari. Kenye nilipata ya kwanza kwa magari ndio nikarudi kwa nyumba. Muda akasema muda akanitolea kiboko. Muda akanitolea kiboko kwa gari. Mwenye magari akawa hapo kwa jamu. Unajua hapo kwa jamu unaweza omba. Unaweza omba. Unaweza omba mtu kitu. Ukifika hapo nikamwambia acha niende huko tao. Kenye nitakuja nayo ndio nitakupea. Kufika huko tao nimepata kama watu gari iko kwa jamu hivi. Mvua inanyesha. Mimi naye nao nikafika hivi. Mtu akanitolea tu kiboko, rungu yenye kichwa yake ni kubwa hivi. Akaniambia nitakuchapa. Umesema kila siku na zile ukiomba omba unaomba unaombanga nini? Unanga bwana. Nikasema enyewe sina bwana, watu wangu ndio wako na njaa. Bwana pia ako chini. Nikabidi sasa niseme ukweli. Ndio wakanipea chakula. Wakanipeleka Naivas, wakanifanyia shopping kidogo. Ndio nikarudi. Mvua imenyesha, hata hiyo unga inyeshewa na mvua bila nirudi.
Wa.
Kufika kwa nyumba, labda akaona kama sina pesa na niko tu na chakula.
Uko na shopping.
Kila something. Akanitoa nje na hizo masafi yangu.
Oye.
Na watoto nje, mvua inanyesha.
Na bwana nje.
Bwana nje na mtu ni mgonjwa na inabebwa tu hivi. Nikamkabidhi nimbebe nimtoe nje. Nikamwambia hii shopping nimefanyiwa, sio mimi ndio nimefanya. Nimefanyiwa tu na mtu mwingine hapo. Akaniambia nataka pesa. Kama si hivyo, alibidi akamwaga unga nje. Juu ilinyeshewa, sukari pia imenyeshewa.
Oye.
Hata kenye nilisema siwezi tupa, inanisaidia ni sukari kama iko na maji maji. Utaweza kwa chai, mchele utaweza pika hata kama iko na maji.
Yeah.
Unga ndio huwezi pika kama iko na maji.
Inaharibika.
Alinitupa nje hapo, nikakaa wiki moja nje, tukilala nje. Juu niliingia bila deposit, bila pesa. Sasa vile alinitupa nje akasema, nilikuonea tu huruma, nimeona ukileta vitu usiku. Akasema uingie kesho tutaongea. Tena kufika asubuhi, umesema unaenda kuangalia pesa, ukuta au umefika na something. Hapo haikufurahisha huyo landlord. Alinitoa tu bado nje.
Oh yeah.
Sasa hiyo tukakaa hivyo, mzee akasidiwa, tukampeleka Mama Lucy.
Mama Lucy.
Mama Lucy.
Mhm.
Mama Lucy naye sikuwa na nduru, pesa yote sikuwa nayo. Sikuwa mbele wala nyuma. Juko nyumbani hana mzazi. Hana baba, hana mama. Kwetu naye niko na mama peke yake. Baba sina. Tukampeleka Mama Lucy, hao walimtupa tu hapo vile walimpeleka, walikuwa wanataka apigwe sijui CT scan. Stress ndio alifanya hata huyo bwana sasa akawacha dawa juu alibaki kwa dawa.
Mm.
Aliona kama nateseka. Yaani mateso yangu ndio alikuwa anaona. Saa ingine anasahau kumeza dawa. Saa inapita. Na hiyo itakangi hivyo. Ukishika time ni kwa time moja mpaka umalize dawa.
Mm.
Tena ukipewa ingine ukiamua kuchange ndio utaweza sema na meza asubuhi.
Mm. Mm.
Ni kwa asubuhi kila siku hivyo mpaka iishe.
Mpaka wakati hiyo itaisha.
Mpaka wakati hiyo dawa itaisha. Sasa niona kama mimi nateseka sana, ndio maana aliwacha tena dawa. Nikamwambia hapana, wewe meza tu dawa. Hata pesa chakula ikikosekana wewe meza dawa. Na hiyo kitu itaki ukianza dawa ukose chakula.
Lazima uweke kitu kwa tumbo.
Pako hii kitu kwa tumbo. Hata saa hii walinipima wakati nienda nilisika hiyo na mimba huyu mtoto wangu wa 4, walipata kama niko nayo.
Mm. Wow. Lakini na mtoto wako aje?
Wako poa, walipimwa wote.
Wote wako sawa.
Wote wako sawa.
Sasa huku hivyo Mama Lucy kuliendaje? Bwanako hali yake iliendeleaje?
Walikaa mwezi mmoja kwa ICU.
Mm.
Alikaa mwezi mmoja ICU, akapelekwa tarehe 6
Mm.
kwa ward. Tarehe 6 kwa ward ilikuwa mwezi wa 10. Ikifika tarehe 10 ndiyo aliaga.
Mm. Wa pole. Mwaka gani?
2024 hiyo leo.
2024, last year. Maisha ilikuwaje kutoka hapo?
Toka hapo sasa nimeingia sasa huku chini kuchemba hii kudhora hiyo chakula ya nguruwe.
Mlimzika?
Tulimtoa hapa tukampeleka nyumbani.
Mm.
Vile nienda nyumbani nikamzika. Nikakaa nyumbani kama mwezi 4 hivi nikarudi.
Na watoto? Ama watoto huku umewacha huku?
Tuko huku, tuko nao huku.
Mhm.
Si kuacha hata mmoja.
Ukarudi na wao huku.
Nikarudi na wao huku. Hata mali yenyewe hao walisema watapeleka mali, sijaona, sijui kama watapeleka.
Mali kwenyu.
Kwetu, hajui kwetu.
Sasa maisha imekuwaje wewe na watoto wako?
Saa hii nikienda huko chini na dhora dhora hiyo chakula ya nguruwe, nikipata kidogo tunakuja kukula.
Na nyumba mnalipa na nini? Kama chakula mnatoa huko hivyo, nyumba mnalipa aje?
Nyumba pia tunalipa tu kwa sida sida tu. Tukipata kidogo tunagawana mwenye nyumba juu yenyewe huko chini hakuna.
Na hiyo pesa mnatoa, hiyo ndivyo nataka kujua hiyo pesa unatoa wapi?
Hiyo pesa tukidhora hiyo chakula ya nguruwe, mtu asipokuja achukue, unakuja tu hivyo kwa mkono mkono hivyo kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akichukua ndio utaweza kuja na 100, utaweza kuja hata na 50. Na hiyo 50 nayo kugawa pia ni shida juu saa ingine unafika kwa nyumba hakuna sukari, hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna kitu mafuta ya stove hata kupika hakuna, sabuni hakuna. Hata ni shida hata saa hiyo ndio shida ndio niko nayo kubwa kabisa juu watoto pia wanasoma. Vile wanasoma hata hakuna hata hao wengine pia wanafukuzwanga saa hii, walifukuzwa bado hawajarudi shule, hata mtihani yenyewe hawajafanya.
Mkubwa ako darasa gani?
Form 3.
Form 3. Wow, unaweza kumsomesha hadi form 3?
Ni Mungu tu.
Wow, that's amazing. Hiyo ni poa sana. Na huyu mwingine?
Huyo mwingine amefanya ni standard 7 anaenda 8.
Anaenda 8. Hiyo ni grade, anaenda grade 8. Na huyo mwingine?
Huyo mwingine ndiye anaenda tu
Class 2. Na kadogo kabisa?
kadogo mwaka pipi.
Ako PP1? Wow. Juu hii hali yenye nimeona mkiishi hadi huku hivi. Hadi hizi nyumba mnalipanga? Hivi venye zinakaa?
Nalipanga, ni shida tu tupo, sasa tutafanya aje?
Mnalipa pesa ngapi huku?
Huku ni 15, ya pande hii 15, ya chini ni 18.
18.
Juu pana, yani ya chini ni kubwa kushinda ya
Kushinda za huku hivi juu. Kuna mtu anakutazama na amewatch story yako kutoka mwanzo hadi sasa hivi, na akitaka kukusupport, hata kama ni kukuletea unga, hata kama ni kukuvisit, kuja akiona watoto, kuwaletea nguo, na hata maybe anaweza taka hata kusponsor mtoto wako ili aweze kusoma ama kuendelea na masomo.
Hata juzi huyo mtoto wangu mkubwa alinipigia simu anataka waache shule.
Kwa nini? Juu ya kukosa school fees, chakula.
Kukosa chakula, school fees.
Ako kwa shosho?
Kwa shosho. Wako kwa shosho wote.
Jiongee tu kwa watu wanakutazama hapa hivi na wanataka kusikia namna ungetaka kusapotiwa.
Ako kwa, alisema akitoka anafukuzwa, wengine wanafanya mtihani. Akifukuzwa nje, amekaa nje, wengine wanafanya mtihani. Nikimwambia, nikiongea na teacher, anamrudisha tu leo peke yake, kesho anamweka kwa barabara. Sasa aliniambia anataka kuacha shule. Nikamwambia hata ukiacha shule, sasa usaidizi utatoa wapi juu hata mimi sina mbele wala nyuma. Niko tu hivi hata penye nimeishi. Wanakujanga hata saa afaa hivi wakuje, bado sina hata fare. Kuja wanione penye niko, ndio watarudi tena wakifungua shule. Hata wanaibikanga, hata wanaona waikuja hapa pia wanakuja tena kwa shida huko pia wako kwa shida. Juu huko chini mvua ikinyesha naingia kwa hizi manyumba. Kuna siku mvua ilinyesha kama siku, watoto wadogo walikuwa kwa nyumba hao wawili, juu hao wawili wako nyumbani. Sasa siku hiyo sikukua, majirani yangu ndio walinisaidia watoto. Neighbor tu ndio walikumbuka mvua imeingia juu maji inaingia na huku juu. Sasa huku juu ikitoka huku juu inaingia hivi kwa nyumba, kwa hii nyumba next, ikiingia hivi kwa nyumba. Siku hata simu yangu yenye nilikuwa nayo ilienda na maji. Unga ilikuwa na maji, nilitoka kazi kama hakuna chochote. Ilibidi niende kwa kuombaomba tena, nirudi tena kwa kuomba. Mpaka mwingine aliniambia, si unaendanga kazi? Nilimwambia enyewe naendanga kazi lakini leo sikuwa na kitu. Ndio maana nimekuja, hata maji penye pa kulala pia hakuna. Alibidi anitupie tu chakula na nje. Akaniambia mahali pa kulala sina, naweza kupea tu chakula ya watoto peke yake, lakini wewe ujisort. Nikamwambia nijisort, pea basi watoto wangu basi chakula, niende nilale hata kwa kibanda. Ilibidi niende nilale kwa kibanda na watoto hao wawili. Hata hiyo kibanda iko hapa mbele. Nilienda nikalala, kesho yake nikaamka, watu wakaanza kuuliza, kwani mama si leo umekuwa mwendawazimu? Nikasema hapana, nyumba yangu ndio imejaa na maji.
Oh, yeah. Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu yenye nilikuwa najua ilienda na maji, lakini kuna mpya hapo, acha nikuletee, sijashika na kichwa.
Sawa, utanipatia tu.
Sawa.
Namba yake ndio hiyo yenye imekuwa ikitembea hapo hivyo, ndio nimeiweka hapo hivyo, ndio inatembea hapo hivyo kwa screen. Italeta jina gani? Mtu akikutumia pesa italeta jina gani?
Nini pia ilienda.
Nini?
ID pia ilienda.
Sasa uliregister na ya nani?
Register ya rafiki yangu huyo mwenye amekuleta.
Sasa inaleta jina gani?
Jina yake mwenyewe sijui ya ndani. Nitamuuliza tu.
Na ya kwanza?
Masi.
Masi. Kwa hivyo italeta Masi. Nita confirm hiyo yenye nimeandika na jina ndio hiyo. Mtu akikupigia si utapokea?
Nitapokea.
Yeah, unaweza mpigia kwa hiyo simu, maybe kabla hujamtumia pesa unaweza mpigia usikie ni yeye ndio umtumie hizo pesa. Chochote kile ata appreciate, hata kama ni unga, hata kama ni nguo za watoto, anything ata appreciate. Na sana Anaomba kazi na mtu mwenye anaweza support watoto wake na pia mtu mwenye anaweza mlipia nyumba, lakini sana kazi. For a moment, kama uko na 50, uko na 100, uko na 500, uko na 1000, niko sure ita change life yake. Na maybe Mwenyezi Mungu kwa wakati huu maybe hajakubariki na chochote, lakini kama umeweza kutazama hii video, comment, like and share. Hapo hivyo utakuwa umefanya kazi poa, kazi ya Mungu, kwa sababu utafanya hii video ifikie mtu mwingine na maybe huyo mtu atakuwa destiny yake. In one way or the other utakuwa umemsaidia na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mama Mercy, mimi nitakwambia, unadhania tu tumechapa tu story. Imagine hii imekuwa mafunzo. Tumesoma mambo mingi sana na tukajua mambo mingi yenye inafanyika hapa hivi duniani. Tunakuheshimu na tunakushukuru sana. Chenye sisi tutafanya, hatutakujudge, tutakusupport. Katika hiyo namba fanya anything, hata kama ni bao, she will really appreciate. Na nitakuomba tu uendelee venye tu umeendelea kusupport watoto wako na kufanya everything ili tu watoto wako wakule na waishi na wapate masomo. Sisi hapa hivi tutakuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi. Nitakuacha na Mungu na sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Mwenyezi Mungu akuwe na wewe, akulinde na pia alinde watoto wako na akupee amani. Asanteni, asante sana. Asanteni sana kwa kuchagua Dela Documentary, kuwatch na pia support yenyu na appreciate sana. Na muomba Mwenyezi Mungu awabariki. See you in our next episode.